Basi leo kama hatujakosea ni siku ya mwisho, lakini awali ya yote, acha kwanza tuweze kukabidhi mkutano huu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Baba wa rehema, mwenye kuumba mbingu na nchi, napenda nikushukuru kwa nafasi nyingine ambayo umetupa sisi kama wanao. Tupo katika viwanja vya Wakilifi, tunapenda Bwana kujikabidhi mikononi mwako. Ikiwa hii ni siku ya mwisho, Bwana wetu tutumie tukapate kueneza hili neno lako kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa ndugu zetu wasikilizaji ambao wapo maeneo haya, tunapenda pia kuwakabidhi mikononi mwako, tukiita utukufu wako ukashuke na ukatuongoze. Kwa Yesu Kristo mwanao tumeomba tukiamini, amen. Asante. Basi nipende kuwashukuru sote, majirani, ndugu na marafiki, na wale ambao wote wanatufuatilia. Mungu awabariki sana. Sasa mwalimu wangu, fundisho la leo napenda tuangalie, je, Yesu wapi katumwa ama katumwa kwa watu gani?
Naam mwalimu. Ndiyo.
Maana pia huwa kunakuwa na utata wakati mwingine dhidi ya ndugu zetu. Tunapomzungumzia Yesu wanalenga mahali kwamba yeye katumwa sehemu fulani, lakini sehemu fulani hakutumwa. Na ndio maana mwalimu, nikaona pia ni bora somo hili tulifundishe leo, halafu tuwajuze ndugu zetu kwamba Yesu ama Isa bin Mariam anawahusu wote ulimwengu mzima.
Naam. Ndiyo.
Sijui uko tayari mwalimu wangu?
Niko tayari sana mtumishi wa Mungu.
Sasa kwanza napenda nikupe hoja ambazo mara nyingi huwa zinatumika na ndugu zetu Waislamu.
Naam. Naam.
Kwanza wanapenda kusoma kitabu cha Mathayo 2:6. Hebu isome mwalimu.
Mathayo Mtakatifu 2:6.
2:6. Ehe.
Kisha wana vichekesho eti wanamwamini Yesu nusu nusu.
Ndiyo. Eti wanamwamini Yesu tu nusu nusu.
2:6.
2:6 nasemaje?
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Uyahudi,
Hasa nawe Bethlehemu katika nchi ya Uyahudi,
hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda,
hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Sasa ndugu zetu wanaposoma hiyo aya, sasa pale pale ndio wanajenga hoja, wanasema Yesu hakutuma kwengine ila katuma kwa wana wa Israeli peke yake.
Naam.
Mwalimu wangu, hapo ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili pia bado huwa hawakomi hapo, maana wanaingia katika kitabu hicho hicho cha Mathayo 15:27.
Nipo. Naam. Kitabu ni cha Mathayo 15:27.
Ndiyo.
Haya, wanadondoa wanavyotaka wao.
Wanadondoa na pale pia wanajumulisha, wanasema kwamba Yesu hawahusu, katumwa tu Israeli. Anasemaje?
Akasema, ndiyo Bwana.
Ndiyo. Sikutumwa ila kwa kondoo.
Wacha nianzie pale juu.
Ndiyo.
Na nianzie vizuri 21 mwalimu.
Sawa? Anza 21.
Maana huna haraka.
Asina haraka.
Asante.
Ndiyo.
Yesu akaondoka huko, akaenda huko pande za Tiro na Sidoni.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema,
Ndiyo. Safi. Sasa mwanamke Mkananayo anakutana na Yesu. Waislamu wanasema Yesu hakutumwa kokote, ametumwa peke yake kwa Wanaisraeli. Hasa mahali hapa Yesu anakutana mwanamke Mkananayo. Fahamu mwanamke anaitwa Mkananayo hakuwa ni Mwisraeli. Endelea msomaji.
Akasema maneno kusema, sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndiyo. Ndiyo. Akasema unirehemu Bwana, mwana wa Daudi. Safi.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu hakujibu neno, akanyamaza.
Nao wanafunzi wake wakamwendea, wakamwendea,
Ndiyo. Ehe.
wakasema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Wakasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Safi.
Akajibu akasema, sikutumwa
Ndiyo. Ndiyo. Sasa Yesu anajibu anasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hasa wanaposoma pale, ndugu zangu, wanajenga bado hoja, wanasema angalia, Yesu hakutumwa kwengine ila alitumwa tu Israeli. Mwalimu, bado wao wanaendelea.
Nipo.
Mathayo 10, hebu nenda mstari wake wa 7.
Mathayo 10:7 inasema mwalimu.
Ndiyo. Nakupa tu vipengele ambavyo ndugu zetu wao wanavitumia kabla tuingie sasa. Je, Yesu katumwa na wapi? Katumwa Israeli peke yake Ama na pia sehemu zingine. Anasemaje Mathayo?
Nasema Mathayo 10:7.
Ndiyo.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema.
Ndiyo. Ndiyo. Hebu anza juu kidogo. Anza 5.
Nianze 5 mwalimu wangu au thenashara.
Ndiyo. Hao thenashara.
Yesu aliwatuma akawaagiza
Sasa thenashara ni mitume 12 ambao Yesu anawatuma kawaambiaje?
akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Alisemaje? Katika njia ya mataifa msiende.
wala katika mji wowote wa Samaria msingie.
Ndiyo. Msingie.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa hapo ndio mwalimu wako kunakuwa na wimbo. Maana wanaposoma pale wanasisitiza, wanakuambia Yesu hakutuma kwengine, aliambiwa asitoke. Lakini mwalimu wangu, hasa nataka tuanze kujibu hoja moja baada ya nyingine.
Nipo.
Je, Yesu katumwa peke yake tu Israeli peke yake? Lakini mwalimu, hebu tuende katika Luka 1 kwanza, 10:1.
Nipo. Kitabu ni cha Luka.
Luka 10:1 nasemaje?
Anaitwa Dr. Luka.
Dr. Luka ndi msomi mkubwa.
Msomi sana huyu. Ngapi Luka ngapi?
Luka 10 anza mstari wake wa kwanza.
Basi baada ya hayo
Maana kule ametuma thenashara, yani wale 12, lakini huku anatuma na wengine. Anasemaje?
Baada ya hayo Bwana aliweka na wengine
Ndio. Hasa kumbe Bwana anaweka, aliweka na wengine, aliweka wengine 70, 72.
70, akawatuma wawili wawili
Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia yeye mwenyewe kuenda.
wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Unaona? Kwa hivyo Yesu mbali na 12 ambao anawatuma waenende katika Israeli, lakini